Audited report zipo, zikagueni kama kuna jina la Josephine amelipwa senti hata moja kwenye Chadema. Josephine amezunguka nchi hii kwa sababu kutoka 2010 Watanzania wamemfahamu. Tulizunguka naye wakati mkono wangu umevunjika. Amealikwa na wanawake kila kona. Watu wanasema Dr. Slaa analipwa milioni 7. Nataka niwahakikishie Dr. Slaa na watoto wake wameendelea kula mihogo kama tulivyoahidi wakati wa kampeni 2010, kwa sababu hela zetu ziliendelea kwenda kutumikia taifa hili. Josephine alizunguka nchi hii, kila alikoitwa kwenda kuunda kina mama alikwenda kwa mshahara wa Dr. Slaa, wakati sisi tunakula mihogo na maharage na watoto wetu. Kwa nataka mtambue kwamba tuna uchungu kama Dr. Slaa, tuna uchungu kama familia katika harakati za ukombozi wa taifa. Sasa niache hayo kwa muda, lakini nimalizie hiyo kipengele kwa kusema kikubwa katika harakati ni credibility, jina la chama ulichokijenga kwa muda mrefu kisichafuliwe na kitu chochote, na lazima uilinde hiyo credibility kwa nguvu zozote zile. Ya pili, ni lazima mwanasiasa yoyote duniani hataki jina lake lichafuliwe. Hata Dr. Slaa hataki jina lake lichafuliwe, na ni haki yangu. Wako wanaosema kuna maslahi mapana ya taifa, kuna maslahi ya namna gani? Nitaeleza baadaye. Nami nataka kusema maslahi mapana ya taifa ndiyo yaliyotufikisha hapa. Nani anapima hayo maslahi mapana ya taifa? Ni lazima kuwe na objective criteria, sio maslahi binafsi. Ni lazima kuwe na kipimo cha kupima, iweke huko iwe yenyewe, sio unavyoiona wewe kwa masikio na macho yako na moyo wako na akili zako. Niende kwenye jambo la pili. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo nitaka nilifafanue hapa ni swala zima